Yaani masiku anavyotiririka utasema anasukumwa kwa rimoti. Sasa ni siku ya pili, bado sijapata mtu yoyote. Kila ninayefuata ananipitisha huko. Sasa Kibacha bado ananiletea balaa. Sasa cha msingi hapa nimrudie Kichomi, lazima nikamwashie moto Kichomi, maana yeye atanifelisha mambo yangu, na kama hakukubali Kibacha ataiona. Na nini la Kibacha? Kibacha lazima ataniletea watu wengine, lazima baba yake mzazi amlete. Kinyume na hivyo haiwezekani. Mimi haiwezekani kabisa kushindwa, sijawahi kushindwa. Kimzee Sadi hajawahi kushindwa. Hakipakuliwi kilichopikwa na kilichopakuliwa hakiliwi. Kama sijapata watu watatu ndani ya siku 7, wazee wa Kibiru hanielewi. Sasa mimi wacha nifanye magirindo yangu, lakini Kichomi lazima akubali. Nakwenda na gia nyingine hii. Da, ngoja nimfuate tena huyu, maana naona ataniletea balaa, anatishia amani huyu.
Bwana, nimekuleta kwenye eneo hili lenye faragha huku. Nasikia Kibacha amepotea. Je,
Kweli bwana kapotea Kibacha. Leo yani siku ya pili leo.
siku ya pili.
Siku ya pili leo tunamtafuta yeye.
Je, kwa mwenyekiti mshakwenda?
Yani sehemu zote, sehemu zote.
Polisi mshakwenda?
Tumeenda polisi Mwera. Tumeenda askari jamii hapo Kianga.
Ne.
Yani mpaka hii leo bado hatujamuona, leo ya pili.
Arabi je, mshaipata upote?
Tunayo yani mfukoni nayo natembea nayo.
Basi itabidi tuungane kwa namna moja au nyingine ili tufuatilie hili jambo tulifikie mwisho wake, tuweze kumsaidia mwenzetu.
Sawa sawa, si mbaya, shukrani kwa hilo.
Basi mimi nashukuru, tupo pamoja kwa hali yoyote ile, tupo pamoja.
Sawa sawa, asante sana. Sawa bwana, asante sana.
Atumwe pole bwana.
Kichomi,
Vipi Mzee Sadi?
usishtuke.
Nashangaa mbona unatokea kuna huku hakuna njia huku.
Wewe unaonesha macho yako sio mazuri. Mimi si nilikuwa pale ajisaidia, wewe wakati unakaa hapa. Mimi nilipita pale kujisaidia, wewe umekuja umekaa hapa, mimi nakuona.
Wananishtua ujue.
Hakuna cha kushtuka hapo. Umeniona?
Ikisha nani pangulia mahesabu yangu hapa.
Sasa hakuna mahesabu.
Ehe.
Mahesabu ndio mimi. Umeiona hii roba?
Na hiyo nayo.
Hii roba ina pesa. Umeona? Na hapa nilipo natafuta mtu wa kupunguzia hizi pesa. Umeona? Ile biashara ishakuwa. Sasa kama nini wewe, nimekwambia wale Waarabu wanakuja, wewe umedharau, sawa? Wamekuja Waarabu, biashara imeenda, sawa? Sasa wewe rafiki yangu, siwezi kuacha hivi hivi, sawa? Twenzetu nyumbani tufanye mahesabu, nikukatie chochote angalau kale na watoto.
Ehe.
Ingawa nilikwambia na hukuja, lakini mimi katika fikra zangu, mimi si mtu mzima, nimeona kwamba inawezekana neno lako limesababisha biashara iwe. Bila kukwambia tu kwamba na hichi na hichi, wewe si umenitakia dua, si umenitakia dua biashara iwe. Sasa imekuwa biashara na zawadi. Twende nyumbani, unajua si vizuri hapa hadharani. Twende faraha na mimina humu, kwa sababu nyingine utasaidia kwenda benki kupeleka hizi pesa.
Sasa Mzee Sadi, mimi hapa kuna mtu ndo namsubiria hapa, ushanifahamu eh?
Hakuna mtu mwingine, mimi ndo mwenye pesa. Mbona unapumbaza akili?
Ushanifahamu? Sasa huyu mtu ndo msubiria ni muhimu sana. Wewe tangulia, nitakufuata. Namsubiria mtu.
Unamsubiri mtu?
Ehe, wewe tangulia nitakufuata.
Yaani wewe roho yako haina tamaa, au sio? Wewe una roho ngumu sana yani. Wewe usijali, hukuja kwenye biashara, hukuja kwenye ushahidi, usijali, twende nikakupe.
Wewe ndo ushanifahamu? Sasa huyo mtu ni muhimu sana, wewe tangulia nitakuja. Nikimalizana naye tu, mimi nitakuja kwako.
Utakuja nyumbani. Twende kabisa.
Wewe tangulia, namsubiria mtu kwanza.
Haya sasa.
Mzee Sadi, mbona naelekea kwa kuna njia huko?
Unajua huko hakuna njia, bali nilipokuwa na maua kuna mzigo niliweka hapa.
Basi sawa, haina shida.
Haya sawa.
Mzee Sadi. Mzee Sadi.
Mzee Sadi, Mzee Sadi. Mbona Mzee Sadi kuwa na huruma nga kidogo? Kuwa na huruma nga kidogo. Ya wajua kama nihangaisha familia yangu mimi nitafuta. Familia hailali. Haifanyi lolote la maana nitafuta mie.
Oh, Kibacha, leo sikuja na mazungumzo yoyote. Wala sitaki maskhara, sikuja na batani. Nimekuja na kuuliza utakwenda kumchukua baba yako au bado unaendelea kuleta ubishi?
Mie sikubaliana hilo swala, mengi nikachukua mzazi wangu wa kike nileta ujontwe roho. Ni uamie, shakwambia ni uamie hilo sitaki, mie sikubaliani nalo. Na hizi sulubuni pazo nzani ni mbona si uniue tu yeshe?
Nakuuliza tena, unakwenda kumchukua baba yako au unaleta ubishi?
Mie nakwambia vipi Mzee Sadi? Mie sikubaliana hilo swali, narudia tena sikubaliani nalo. Mie sishakwambia ni ua.
Aya, sasa jua kwamba leo ni siku ya pili. Sawa eh? Mimi sikukuchukua kukuweka hapa wewe kukuhudumia, labda ule ushibe uende haja, umeona, na mambo mengine hakuna. Mimi lengo langu sio wewe, lengo langu ili unusurike wewe, mlete baba yako mzazi. Uwezi hivyo, uwezi kunusurika na mimi kabisa kabisa.
Mie sikubaliana hilo swali, narudia tena sikubaliani nalo, hata kama siku ya pili iwe siku ya tatu ya 10, mie sishakwambia hivyo utakapo wewe. Mie sitaki, nishakwambia sitaki, sitaki, ni ua, si uniue na uwa ujanja utoko ule ujanja uliotumia wa kunichukua mie ukashimbashiri ukaniambia kwamba kuna shamba, mimi nikakae dalali, hatimaye ukanigeuka ukanigeuza mbuzi. Sasa hivi mimi hapa nakesha nazunguka na kamba hii.
Wewe nimekwambia mimi sitaki maskhara leo. Leo ni siku ya pili hii. Sawa, tunavutana mimi na wewe. Sitaki tuvutane, wewe nipe maamuzi.
Sasa hilo ndio litafutalo wewe. Kwamba ngachukua mzazi wangu wa kike kisha nileta hapa vile vile tu aja nigeuka. Sina salama. Basi mbora tu niue mie iwe chakufa mie basi. Faka tu.
Sawa, nimesemaje? Si haiwezekani. Kama haiwezekani, kwanza leo sikukuletea kula yoyote.
Njaa amesha kufa tumboni, sina njaa tena. Yaani ndazi hasa nife na njaa.
Sawa, eh? Baada naona unaleta mazoea, sawa, unaleta mazoea. Niambie kwa heri.
Haya wendavyo. Lakini mimi jibu langu kila utakapokuja nilo.
Wewe endelea kufikiri kama unataka kunusurika hapo, njia tushakupa, umlete baba yako unusurike.
Kila ukija jibu langu ni hilo hilo. Kila ukija jibu langu ni hilo hilo. Fanya lolote uwezalo, fanya jengine.
Haya, sawa sawa, mimi nenda zako.